Mwanadamu liko kwenye neno la Mungu, likiwemo pia swala la uchumi wa Mkristo aliyemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa tunaelekezwa huko jinsi ya kupata huo uchumi kwa kupitia neno la Mungu. Kanuni za mafanikio kwenye eneo la uchumi. Kanuni ya kwanza ni kufanya kazi. Hii tumefundishwa hapa tena hivi karibuni. Mama anaikazania sana hiyo kanuni. Baraka za Mungu zinaachiliwa juu ya mtu kupitia kazi za mikono yake ama vitu alivyo navyo. Bwana Yesu alibariki mikate 5 na samaki wawili ili kuwalisha watu 5,000 wanaume na wanawake na watoto. Alihitaji hiyo mikate michache kulisha watu wengi namna ile. Ndivyo ilivyo ambavyo wewe na mimi tunahitaji kitu kidogo tu ili Mungu akibariki hicho kikubwa. Hiyo tunaona kwenye tenda sasa kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 10. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Na wakati wake, kwa kubarikia kazi yako ya mikono wako. Na utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Pointi ya pili, tafuta maarifa ili kuongeza uwezo. Ili uweze kuwa na uchumi endelevu, uweze kufanikiwa kwenye uchumi wako, lazima, pointi ya pili inakuambia kwamba tafuta maarifa ili kuongeza uwezo. Na hii inakujaje? Unaweza kuwa kwenye kazi ama biashara yako kwa muda mrefu sana mpaka sasa hujafanikiwa kwenye eneo hilo la uchumi. Tatizo linaweza kuwa ni maarifa. Maana wako watu wanaofanya kazi kama yako na wamefanikiwa kupitia kazi kama yako. Maarifa ndiyo yanayotofautisha watu. Maarifa yanaongeza uwezo wa kuimarisha uchumi wako. Hili na hili mama yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko hai na ni part and parcel ya juhudi zetu za kutafuta uchumi. Mithali 24 mstari wa 4 inasema, mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Hiyo pointi imesha vizuri. Twende kwenye pointi ya tatu, kuwa na bidii. Kuwa na bidii ni somo ambalo ni current, limefundishwa hapa na mama. Mkono wa mwenye bidii hutawala. Mara nyingi bidii ndo hutofautisha watu. Watu wenye kazi sawa sawa na maarifa sawa wanatofautishwa na bidii. Kweli tumefundishwa hapa. Mithali 12 mstari wa 24 unasema hivi, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Naeleweka hapa. Mithali 22 mstari wa 29, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Hiyo imejitosheleza. Tunakwenda kwenye pointi namba 4, kuchukua hatua. Acha kutamani, kuweka mipango mingi ambayo huichukulii hatua. Katika kila kazi mna faida. Ingia kazini kwa kuwa Bwana atakubarikia kazi ya mikono yako. Haya, inakuwa supported na Mithali ya 10 mstari wa 5 inayosema, akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima. Pointi namba 5 ni kuwekeza. Baada ya kuwekeza, akiba hiyo itatumika kuwekeza ili izae na kuleta faida zaidi. Si hekima kuweka tu akiba pasipokuwa na mpango wa kuwekeza. Si hekima kuweka tu akiba pasipokuwa na mpango wa kuwekeza ili kuiongeza. Anayewekeza ndiye anayetawala. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30 angazia pointi hiyo tuliyoiweka. Pointi namba 6 ni kuepuka kukopa madeni. Ili uchumi wako uende unavyotakiwa, wewe kukopa. Fanya yote unayoweza ili kuepuka kukopa ama kuwa na madeni. Madeni yanakuweka katika hali ya utumwa kwa yule anayekukopesha. Si mapenzi ya Mungu wewe kuwa katika hali ya madeni. Hapo daiwa. Mithali 22 mstari wa 7 inasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wa akopaye.
Kanuni ya saba inasema utoaji, kanuni muhimu. Utoaji ya bano. Kanuni ya Mungu kubwa ya kuongezeka kwenye eneo lolote ni ya kupanda. Haya, asante. Kanuni ya Mungu kubwa ya kuongezeka kwenye eneo lolote ni ya kupanda na kuvuna. Eneo la utoaji ni eneo la kupanda na hakika utavuna utakapofanya hivyo. Toa zaka, sadaka za Injili, kuwezesha kazi za Injili na pia kusaidia watu wenye uhitaji. Fanya kazi sana eneo hili. Umeipata? Luka 6 mstari wa 38. Hiyo watu tunaikumbuka sana. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusunduliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Imeingia. Nyenzo muhimu ya utendaji kazi wa wababa ni kazi au uwezo wao kiuchumi. Yaani kutumia nyenzo za kiuchumi, ardhi, malighafi, ufundi, uchakataji wa muda, kuzalisha bidhaa zenye uhitaji sokoni. Ili kutengeneza uchumi ni lazima kutumia au kubadilishana rasilimali, taji, nyenzo, ufundi, utaalamu wa muda, kupata bidhaa na huduma zinazohitajika kwa mapato na faida. Baba yetu Adamu alipewa vitendea kazi hivyo, nyenzo za kiuchumi pale Eden, avitumie na kuviendeleza kwa faida ya uzao wake. 8, nidhamu ya fedha. Hii nidhamu ya fedha naona labda ndiyo kidogo libidi nichomeke huko mambo ya uzoefu kidogo. Uchumi ni mfumo wa kimungu wa kutumia rasilimali kwa umakini zilete manufaa endelevu. Yafuatayo ni mambo muhimu ambayo wababa wakiyafuata na kuzingatia yatawajengea uthabiti na wa uchumi wao na familia zao. 1, nidhamu na utii wa mapenzi na kanuni za Mungu, za kimungu. 2, nidhamu ya mapato na matumizi. Hivi vitu viwili, nidhamu na utii wa mapenzi na kanuni za kimungu ni ya kwanza. Kisharidhisha hayo, wewe sasa baba ubebe nidhamu ya mapato na matumizi. Hapo ndio labda matatizo mengi yanatokea. Tunaanza kwanza na nidhamu ya mapato na matumizi, yani fedha. Tambua na weka kumbukumbu jinsi ya kumanage, jinsi ya kuweza kushinda katika eneo hili. Tambua na kuweka kumbukumbu za mapato na matumizi yako ya mwezi au kwa mwaka. Mapato yote na matumizi yote yake. Hizo takwimu lazima zijulikane, ndipo utaweza kuzipangilia na kuzifuatilia mwenendo wake. Huwezi kudhibiti kitu usichoweza kukipima. Yaani kama huwezi kuzijui, huwezi kuzidhibiti. Ndio maana ni lazima kwanza ujue, mimi kwa mwaka mzima napata shilingi fulani na matumizi yangu ni shilingi fulani. Je, nijipangeje ili niweze kufaidika na vile navyo, au niweze kufanikisha mipango yangu ambayo nakusudia kuifanya. Kwa hilo ni zoezi muhimu sana la kufanikisha juhudi za kumiliki uchumi. Hey, tambua kiasi cha mtiririko ya sasa unakwendaje? Kwanza tambua kiasi cha mtiririko wote wa mapato na matumizi yako kwa mwezi au kwa mwaka, kile kipindi. Pili, pangilia utakavyotumia mapato hayo ya mwezi ya mwaka kulipa tu gharama za matumizi yaliyoko katika orodha yako. Utakuwa umeshatengeneza orodha ya mimi matumizi yangu aidha kwa mwezi au kwa mwaka yatakuwa ni haya, ndiyo ya msingi. Sasa hayo ndio unapangia mpango na kuyatekeleza kama ulivyopanga, si vinginevyo. Lengo sio kuzuia ila kudhibiti, kuielekeza kila shilingi inakostahili kwenda kwa mpangilio ufuatao. Kwanza, tenga au lipa kwanza fungu la 10, sadaka na ahadi zote za kimungu. Pili, tenga na wasilisha kwa mtunzaji, mtu ambaye amepewa jukumu hilo, kiasi kilichopangwa cha akiba au uwekezaji kwa mwezi. Tatu, tenga na hifadhi mahali sahihi kiasi cha dharura kilichopangwa. Katika familia lazima kuwa na utaratibu cha kuweka kitu cha dharura, kikitokea msijikute hamna namna. Nne, lipa matumizi yaliyoorodheshwa ya kila mwezi kufuatana na bajeti ilivyo. Yaani usiintroduce kitu chochote kwenye utaratibu wako wa malipo ambacho hakipo kule, kitakuwa kimeshavuruga na kukuondoa kwenye lengo. Tano, epuka kuvuruga utaratibu uliopangwa kwa matumizi nje ya mpango.
Hiyo ndio discipline inayotafutwa hapo. Haya, pili, jukumu la pili la wababa katika eneo hili la uchumi ni kulinda nyumba yako kupitia wababa. Lazima wahakikishe kwamba hili jambo linafanyika. Kwanza, A, na namna ya kulinda nyumba, bima ya mapato na bima ya afya. Hizi watu wengi wanafanya, lakini kwenye eneo la nyumba labda watu hatujaelimika sana, lakini ni ushauri. Pili, kuandika wosia utakaoepusha usumbufu na vurugu kwa familia endapo baba ataondoka. Hili ni tatizo lipo hai sasa hivi, linapungua kidogo kidogo watu wanapozidi kuelimika kuhusu umuhimu wa kuandika wosia na watu kujua haki zao na ustaarabu pia kuingia. C, baba kushirikisha na kufundisha familia kazi na mbinu anazozifanya ili familia iweze kufanya na kuendeleza kile anachokifanya wakati akiwepo na wakati hayupo. Labda wazazi wengi hawawezi kuwa very comfortable kufanya jambo hili, lakini ni hekima kufanya hivyo. Kwanza una transfer ujuzi kwa familia ambayo ni haki yao, kuliko wewe unaondoka alafu anakuja kuvuruga pale, watu wameingia pale na ubavu, sio kujenga ila ni kubomoa. Lakini ukiwa umeshaandaa familia yako, umewafundisha ile kazi unayoifanya, hata ukisafiri ukikwama huko mambo yanaendelea. D, tambua manufaa yatokanayo na mitazamo tofauti. Kwa mfano, thamani ya kitu na bei yake. Kwa mfano, unakwenda mahali unakuta vitu vimepangwa pale, unakwenda kuchagua kile ambacho ni bei ya chini sana. Kweli utakuwa umeokoa hela, lakini utakuja kusumbuka kwa sababu kitaharibika kwenye muda ambao hukutarajia zaidi ya mara mbili mara tatu. Itakuudhi, labda utakiacha, utarepea, utakuwa umeshatumia hela kuliko ungenunua kitu cha bei kubwa kikakupa manufaa zaidi. Haya, tunaendelea. Tambua fursa mbadala. Kuna kitu wanachoita kwenye uchumi opportunity cost. Yaani kila hela unayotumia hapa haiwezi kutumika pale. Kila unayempa huyu yule hawezi kupata. Lakini ina maana yake, inakupa sasa namna ya kuthamini kama nimewekeza hela pale, lazima hakika nipate manufaa kuliko ningewekeza pale. Hiyo ni concept ambayo mkiijua itawasaidia kwenye kufanya maamuzi ya kiuchumi. F, wekeza pia kwenye mali za kudumu. Uwekezaji wenye manufaa ni ule wa kuwekeza kwenye mali za kudumu. Kwanza ardhi, nyumba na kuwekeza pia kwenye soko la mitaji, inaitwa Dar es Salaam Stock Exchange. Unaweka hela kule, wanahangaika nazo, wewe wanakuletea tu mapato yako aidha kwa robo mwaka au miezi 6 mwaka, lakini ni uhakika, ni pato la uhakika. Kuna vitu vinaitwa hati fungani za serikali na mambo kama hayo. Fikiria kuwekeza huko. G, wekeza kwa kizazi chako cha kesho, mahitaji yao ya sasa na ya baadaye, kwenye elimu, kwenye akaunti, kwenye mtaji na kadhalika. Kwa mfano, zawadi za kusherehekea siku za kuzaliwa, birthdays. Inaweza mkafanya party hapa mkafurahia mkanywa vinywaji, imekwisha. Lakini ungechukua ile hela ukamwekea mtoto kwenye akaunti yake benki, baada ya miaka kadhaa anakuwa na kitu cha kuja kuanzia maisha. Ni namna fulani ya kuleta manufaa kwenye nani. Alafu nyingine, usiwe mwepesi kuahidi kutoa msaada utakaovuruga nidhamu yako ya fedha. Kama unaweza kutoa, mtu amekuja na shida yake au umewiwa kufanya kitu fulani nje ya utaratibu ufanya. Lakini usifanye mambo haya kwa kufumua mtindo ambao umeshauweka kama ni mpango wa familia wa kiuchumi wa kukuza uchumi wa familia. Hiyo kwa kweli itakuwa sio sawa. Alafu mimi nadhani kwa muda niliokuwa nao hayo ndio nimeweza kuwasilisha, lakini ni kama amekwisha jamani. Nishukuru kwa kunisikiliza kwa huo muda. Asante sana.
Ukiwasikiliza watangulizi wangu wamezungumzia masuala yote ambayo yanaleta uimara kwenye familia nyingi za Kiafrika au dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hayo yote ili yakamilike ni lazima afya ya akili iwe imeimarika pia. Tunaposema afya ya akili tunamaanisha ni uwezo wa akili inayoweza kutoa maamuzi kamili kwa wakati sahihi na kwa namna inayofaa. Kwa hiyo mimi nitazungumzia swala zima la wababa, kujielewa, udhibiti, hekima na wajibu. Nitakapoishia nitaishia hapo, lakini kitakachofanikiwa kutoka kitoke kwa uthabiti. Kwa hiyo ukilinganisha na walivyosema watangulizi wangu, haya mambo yote hayakamiliki bila utajirisho. Utajirisho ni kitu muhimu ambacho kikitangulia hayo mengine yote yakajengwa kwenye msingi huo, basi tunakuwa sawa sawa kabisa. Kianza na mzee wangu mzee Talimo pale, nao tukijenga msingi wetu kwenye uimarisho au utajirisho, basi uchumi unakuwa unaimarika. Utajirisho maana yake nini? Utajirisho ni ile hali ya mtu kuimarika kiakili, kimaadili, kifahamu, kihisia, lakini pia kiroho na kiuchumi. Kwa lugha ya kigeni tunasema prosperity. Utajirisho maana yake ni kuimarika kiakili, kimaadili, fahamu, hisia, kiuchumi na kiroho. Hivyo vyote vinapojumuika pamoja vinamweka mtu kwenye nafasi nzuri ya kutoa maamuzi kwenye kila hatua ya maisha anayoenda. Kwa sababu sisi tuko katika mwendo wa aina mbili. Mwendo wa kwanza ni movement za harakati zetu za kimaisha, lakini mwendo wa pili ni movement ambayo iko circulated ndani ya utu wetu wa ndani, intuitiveness yetu. Kwa maana hiyo kuna dynamic force ambayo inatufanya sisi tuwe watendaji wa nje. Kwa hiyo tunapokuwa imara ndani, utendaji wetu wa nje unakuwa chanya zaidi kuliko kuwa negative. Kwa hiyo basi, baba ni nani? Baba ni mtu mzima au mtu wa kiume ambaye ni mzazi wa watoto au baba wa familia ya mke na watoto, au bila mke lakini ana watoto, anayebeba majukumu yake sawa sawa. Sio kubeba majukumu tu, kubeba majukumu yake sawa sawa kiuhalisia, ambaye apelekeshwi na mitazamo ya nje, bali malengo ya familia na uthabiti wa ustawi wa familia yake. Kwa hiyo basi, baba si tu mzazi wa kiume, bali ni mtu mwenye uwajibikaji, uongozi, ulinzi na maamuzi ya busara ndani ya familia au jamii. Tunaposema maamuzi ya busara, tunamaanisha kwamba ni maamuzi ambayo yamechujwa kwa pande zote zinazohusu utimamu wa akili. Maamuzi yote ni maamuzi, lakini kuna maamuzi ya busara. Mimi ninapomkosoa mtu kwamba wewe ulipokaa hapo sio sahihi, kakae pale, ni tofauti na mtu atakayesema wewe toka hapo, hilo eneo halikufai, wewe kama nani unakaa hapo. Lakini akasema kaka, samahani, hilo eneo limetengwa kwa ajili ya watoto ambao wamebatizwa leo, kwa hiyo watakuwa na event hapa, sisi tutakaa upande huu. Kwa hiyo ni vyema chukua vifaa vyako, au kaka, hebu naomba msaidie huyo, peleke pale akakae pale. Yule utakuwa umefanya tunasema ukosoaji wa kujenga, constructive ukosoaji wa kujenga. Kwa maana hiyo sasa, wewe unapotumia busara katika familia yako, utakuwa na maamuzi ambayo hayawafanyi watoto wako au mke wako awe mbali na wewe kihisia au kifikra au kimwili kabisa. Tunapokuja kwenye swala zima la kiroho, ndo linakuwa msingi mkuu. Kwa sababu gani? Ushahidi wa kibiblia unasema kwamba katika ile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 4, baba wanaitwa kulea kwa mafundisho na maonyo ya Bwana. Kwa maana hiyo, kama sisi tunamuita Mungu Baba, ina maana sisi tayari tuna maonyo ya Mungu ambayo tuliyapokea kwa neno kupitia watumishi wake waliowekwa wakapakwa mafuta na tukawaamini, kuwasikiliza na kuwatii na kuwanyenyekea.
Kwa hiyo na sisi tutakuwa ni daraja la kutransmit au kuambukiza ile elimu ya imani ya Kikristo ambayo ilisimamiwa na Yesu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwenda kwa familia kwa mtindo unaofaa. Kwa sababu Yesu alituonya au alitukanya bila kutuhukumu. Kwa hiyo na sisi kwa kutumia busara na hekima tutakuwa viongozi wema ambao tunaweza kulifesi tatizo bila kumwathiri aliyekosea. Tunaweza kulifesi kosa kama shambulio la kiroho ndani ya familia kuliko kuchukua kwamba huyu hafai kwa sababu kafanya hivi. Hata mtoto anapokuwa asikii, ni lazima tujue chanzo cha kutokusikia kwake na tulitemu kama shambulio la kiroho. Tunaliconfront vipi au tunalikabili vipi? Tunarudi kwenye meza ya pamoja na kuangalia maandiko yanasemaje kuhusiana na kilichofanyika. Kwa maana hiyo basi, uongozi sio tu kumwelekeza mtu nini cha kufanya, ni kuhakikisha akili yake inaelewa ulichokiongea, nini afanye, na unampa uhuru wa kufanya akiwa katika hali ya kujiamini na kujitathmini pale anapohisi hajaenda sawa sawa. Kwa hiyo tunaposema kwamba mafundisho na maonyo ya Bwana, baba si mtawala mkali, bali ni mlezi anayejenga maisha ya wengine kwa upendo na maadili. Kwa hiyo tunaposema upendo na maadili, tunamaanisha kwamba kama sisi Mungu alitupenda akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akafa msalabani kwa mateso makali ili sisi tuwe huru kutoka kwenye vifungo vya utawala wa giza, ambamo humo kuna ujinga, kuna upumbavu, kuna mambo mengi, kuna kiburi humo, kuna kujiinua humo, kuna umaskini humo, kuna madeni humo, kuna magonjwa humo ya kiroho na magonjwa ya kimwili. Tukawa huru kwa ajili ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo na sisi tukubali kufa kwa ajili ya watu wengine, hata kama sio kifo cha kimwili, lakini tukubali kuwa wadogo wengine wakue. Ushindi wa mwenye hekima unakuja baada ya kushindwa, kwa sababu unapokubali kushindwa, Mungu ndo anajua umeepusha nini wakati wewe umeandikiwa ushindi mbinguni, au kwa wenye akili wanakuwa wanajua umeepuka nini. Kwa hiyo unapata nafasi nzuri ya kurudi katika hali ambayo iko bora zaidi. Katika kitabu cha Waefeso tunatakiwa kuwa wajenzi. Wajenzi ambao tunaenda mbele, sio wajenzi ambao tunabomoa. Kwa hiyo hii pia inatufundisha namna gani ya kukosoana bila kubomoana. Unamkosoa mtu bila kumdhihaki, unamkosoa mtu bila kumdharau, unamkosoa mtu bila kumpuuzia, unamkosoa mtu wakati ukiwa umempa nafasi ya kuwa yeye. Kwa maana hiyo, ukiachana umaridadi wa mavazi na sabuni tunazogea, nguo tunazovaa na makazi tunayotokea, umaridadi mwingine ni kuuvaa uhalisia wetu, kujivaa sisi wenyewe kama Kristo alivyojivaa yeye mwenyewe mbele ya Mafarisayo na watu waliokuwa wanatoa maneno ya kukatisha tamaa mbele yake, lakini alibaki kuwa yeye. Kwa hiyo na baba ambaye ni kiongozi wa familia inampasa abaki kuwa yeye, hata kama kuna matokeo mabaya kwenye kazi anazofanya, hata kama kuna uadilifu usiopendeza mbele ya macho yake kutoka kwa watoto wake, kwa sababu mashambulio ya kiroho yanatafuta milango. Wewe unaweza ukawa imara, lakini mkeo anaruhusu mianya. Mke wako anaweza kawa imara, lakini wewe unaruhusu mianya. Kwa hiyo mtakaposhikamana sawa sawa, nyumba inakuwa imara pia. Tama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunaenda kipengele cha pili. Baba ambaye ni kiongozi wa familia anatakiwa ajue namna gani ya kujitawala. Self control au self awareness. Hapa ndipo ambapo magonjwa mengi ya akili yanaanzia, kwa sababu ukishindwa kudhibiti utu wako utakuwa ni mtumwa wa matukio, utakuwa ni mtumwa wa matokeo ya matukio. Badala ya kuchukulia matokeo ya matukio kama nafasi ya wewe kujifunza na kwenda hatua nyingine, unaanza kupelekeshwa na matokeo ya matukio. Kwa maana hiyo basi, matukio hayatufanyi sisi tukose utulivu, isipokuwa tunavyotafsiri matukio ndipo tunavyohama kwenye nafasi tulizokuwa awali. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, ushahidi wa Biblia, Ile sura 25 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema, mtu asiyejitawala ni kama mji uliobomoka. Mtu asiyejitawala ni kama mji uliobomoka. Kivipi? Kwamba wewe unakuwa hujui, huna mipaka, sababu busara umeshindwa kuelewa busara maana yake nini. Kwa hiyo hujui sahihi ni nini, kisicho sahihi ni nini, hujui kutofautisha. Lakini mtu anayejitawala anakuwa na mipaka ya kihisia, anakuwa na mipaka ya kifikra, anakuwa na mipaka ya kiakili na anakuwa na mipaka ya kijamii pia. Hatusemi unabagua watu na Biblia haifundishi hivyo, hapana, ila unakuwa unajua kila wazo linalokuja lazima ulihoji maswali kabla ya kuliwasilisha. Kila tendo unalofikiria kulifanya ni lazima ulihoji maswali kabla ya kuliwasilisha. Kila movement unayotaka kuichukua lazima uihoji maswali kabla ya kufanya movement. Na hapo ndipo maamuzi sahihi yanapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo tunabomokaje sasa? Tunabomoka kwa sababu tunashindwa kutofautisha nini tunaweza kudhibiti na nini hatuwezi kudhibiti. Watu wengi tunaishi kwa kupelekeshwa na yanayopita mbele ya macho yetu na yanayopita pembeni ya masikio yetu. Milango yetu ya fahamu inaweza ikawa ni mfano tosha wa kusababisha sisi tukose utulivu. Kuna andiko linasema kwamba tulinde sana akili zetu au mioyo yetu, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kwa hiyo unaposhindwa kudhibiti utu wako wa ndani, unaruhusu kupelekeshwa na vitu vya nje. Na hilo haliwezekani kufanya peke yako, mpaka nyumba yako ijenge juu ya msingi wa neno la Mungu, ndipo hautotikiswa na nini? Na hizo pepo na hizo dhoruba. Kipengele kingine kinasema kwamba baba bila nidhamu ya nafsi ni hatari kwa familia yake. Baba bila nidhamu ya nafsi ni hatari kwa familia yake. Nidhamu ya nafsi aliionyesha Yesu Kristo. Nidhamu ya nafsi aliionyesha Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa anamtazama mtu si kama mtu, alikuwa anamtazama mtu kama fursa ya yeye kuongezeka mbele ya baba yake. Kwa hiyo yule mtu alikuwa akimkosea kwa maneno, kwa kauli au kwa matendo, yeye alikuwa anamuona yule mtu kama fursa ya yeye kuongezeka na kuaminika na kukubalika zaidi kwa baba yake kuliko kwa wanaomzunguka. Kwa hiyo Kristo alichagua kufuata njia ya haki ingawa alikuwa peke yake. Lakini sisi tunakubali kuingia kwenye trendings ili tulizishe wanadamu na tusionekane tumepitwa na wakati. Kwenda na wakati sio kupigiwa makofi na jirani yako kwa sababu umenunua kitu fulani kinacho trend mjini. Kwenda na wakati ni kuoanisha matukio, kipi umekifanya kwa muda sahihi na kipi haujafanya kwa wakati sahihi, kama alivyotangulia kusema wawasilishaji wengine. Kwa hiyo ukichelewa tukio, wakati unakuhusu. Ukiwahi tukio, wakati umekuhusu. Na kuna andiko linasema huku mkiukomboa wakati. Huku mkiukomboa wakati. Kwa hiyo hata Biblia inajua kabisa kwamba muda unaruhusu mtu kuwa tajiri na muda unaruhusu mtu kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Baba bila nidhamu ya nafsi ni hatari kwa familia yake, kwa sababu anakuwa hajui kutofautisha nini kinaumiza, nini kinafurahisha, nini kinapendeza. Kumfurahisha mtoto, unamfurahisha kwa sababu ukafanya tukio linalojenga familia. Mtoto asifiwi kwa sababu kajifurahisha yeye kwa kitu ambacho kinaibomoa familia. Mama pia hasifiwi kwa sababu kajifurahisha yeye kwa tukio linalobomoa familia. Mama anasifiwa pale anapokuwa ameupendeza ulimwengu na Mungu. Na mtoto vile vile, kwa sababu neno la Mungu linasema ili akue katika kimo hekima, huku akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo hiyo triangle inapokosekana, kunakuwa kidogo hizo sifa zinakuwa zimepungua utukufu wake. Kipengele cha tatu tunasema hekima na busara. Hekima na busara. Kama hekima ni mwanga, basi busara ni njia sahihi ya kuutumia huo mwanga. Kama hekima ni mwanga, basi busara ni njia sahihi ya kuutumia huo mwanga. Hekima bila busara unaweza ukatenda tofauti na bado ukaendelea kujiita mtu mwenye hekima. Natoa mfano mmoja. Madaktari Wana hekima ya utabibu, wana ujuzi huo, wamepewa kibali cha kufanya hivyo, lakini wameshindwa, wamekosa kutofautisha kati ya hatari na salama. Kwa sababu kwanza anakunywa pombe kali ndio anaenda kufanya operation. Kwanza anavuta sigara ndipo anaenda kufanya operation. Kwa hiyo huyo ana hekima, ana mwanga, ana elimu, ana ujuzi, lakini ujuzi wake umeshindwa kumpa nafasi ya kujua kipi kibaya, kipi kizuri. Sasa na Mungu amejikita kwenye hekima na busara. Kwa sababu Adam na Eva walianguka kwa sababu ya kukosa hekima. Mungu aliwapa tahadhari ya kukutana na walaghai au watu wenye hila, viumbe wenye hila. Na kwenye ile Mwanzo 3:1 pale tunaona nyoka alitumia ulaghai, alitumia hekima za kilaghai, sio hekima zenye utukufu wa Mungu, hekima zenye ulaghai. Kwa hiyo hata leo sasa tunaona kabisa baba anapokosa hekima ndani ya nyumba, mambo huwa yanaenda tofauti. Kwa sababu atashindwa kumwambia binti yake kwamba vitu vinavyopendeza machoni mwako ndo vitu vinavyomaliza elimu yako. Vitu vinavyopendeza machoni mwako ndo vitu vinavyokumaliza kitaaluma. Atashindwa kumwambia binti yake namna hiyo. Kwa sababu mfano ni ule ule, Hawa alilingishiwa tunda lililoiva akala, kilichotokea ni machozi na masikitiko. Wakaanza kuona aibu, wakaanza kuona hatia. Kwa hiyo unapokosa hekima na busara kuvioanisha vitu viwili kwa wakati mmoja, ndipo pale unapoingia kwenye maanguko yasiyo ya lazima, ambapo ulitakiwa kushindwa ili ushinde kwa haki, unalazimisha ushindi. Ambapo ulitakiwa ushinde, haushindi kwa sababu ya hofu ya wanadamu. Watanionaje nikisema ukweli mbele ya watu wote wameunga mkono rushwa, mimi nikikataa ofisi yote itaniona mimi mchawi. Kwa hiyo nawe inabidi uchukue rushwa ili kuwafurahisha watu. Lakini dhamiri baadaye itakueleza kitu kwamba ulichokifanya ndio kile ambacho ulikula kiapo kwa hicho. Kwa hiyo utaanza kuhisi kwa hofu ya kuumbuka, hofu ya masikitiko kwamba nitasema nini sasa, sintojiamini tena wala sintoaminika tena. Kwa sababu macho ya Mungu yanatangulia kuona kile unachokifanya wewe, sio macho ya wale unaowaficha. Tunasema kwamba katika hekima na busara, tukisoma katika Methali sura ya 4 na ule mstari wa 7, maandiko ya Mungu anasema hekima ni kitu cha kwanza. Hekima ni kitu cha kwanza. Hekima ni kitu cha kwanza kwa sababu gani? Kinakuja kufanya ile tunasema standardization. Kinakuja kuweka viwango sawa. Kinakuja kuweka ile mzani una balance, ile imbalance inakuwa cancelled, tunaweka balance. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vitatu hapo ambavyo vina ukinzani unaolingana: wazo, maamuzi na lengo. Wazo tunakuja kutoka kujenga. Mtu wa ardhi tunamgusa, tunataka kujenga. Tukitaka kujenga tunataka pesa na mipango ya pesa. Tunamfuata mzee wetu mwenye hekima zake, Mzee Talimo. Tukimfuata Mzee Talimo anatupa utaratibu wa pesa. Tukitoka hapo tunaenda kwa Kaka Macha pale. Yeye sasa anatuambia ili lengo lako bwana likae hivi. Sasa ukirudi kwenye swala zima la unyenyekevu, unyenyekevu sio tu kupiga magoti au kujifanya hujui wakati unajua au kuacha mambo yapite, kufunika kombe mwanadamu apite, no. Unyenyekevu unagawanyika sehemu hizo mbili. Kitaalam tunasema simplicity na flexibility. Kurahisisha na kunyumbulika. Kurahisisha na kunyumbulika. Kwa hiyo mpango wako unaunyumbua na unaurahisisha, mambo yako yanakaa sawa. Mimi nitaishia hapo. Kwa kumalizia, nitawapa mambo haya ya kuondoka nayo. Mambo ambayo tunaweza kudhibiti sisi ni mawazo, mitazamo, maamuzi na matendo. Na mambo ambayo hatuwezi kudhibiti sisi wenyewe ni matokeo ya mwisho ya juhudi zako, matendo ya watu wengine, wakati na matukio fulani ya maisha. Hayo ndio hatuwezi kuyadhibiti na ndio yanatupelekesha, yanatuletea paka misongo ya mawazo. Lakini kama tutaishi kwa unyenyekevu wa kusimplify na kunyumbulika, tunakuwa salama. Bwana Yesu atukuzwe na jina lake lisifiwe. Mimi somo langu limeishia hapo. Siku nyingine tutapata mwendelezo wa kile ambacho Mungu amenijalia.